Online TV.
Kwa majina naitwa Evelyn Elikira binti wa Meena.
Tunatamani tujue ilikuwa kuweje, kwa nini umehama kule umekuja huku?
Kama alivyosema Neema, ni kweli nilikuwa Chadema kwa muda mrefu sana, tangu mwaka 2009. Nimehudumu chama kile takriban miaka 15. Nimeshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mtunza hazina wa Baraza la Vijana la Chadema kwa ngazi ya taifa, tunaita BAVICHA. Nimehama Chadema sio muda mrefu na kuna mambo kadha wa kadha yamenifanya nihamie huku, lakini leo ningependa kushare mambo kama matatu manne. Jambo la kwanza lililonisukuma hasa nitoke Chadema niweze kuhamia CCM. Kwanza kabisa ni usikivu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu sio mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Tunaona Mama Samia alivyo na dhamira na nia ya dhati kabisa ya kuendeleza taifa hili. Tunaona tu alivyoingia madarakani, awamu yake ya kwanza kabisa, ni jinsi gani aliweza kurudisha demokrasia ambayo ilikuwa imeyumba ya nchi hii. Tunaona alivyoingia madarakani, viongozi wangu mimi nilivyokuwa kule wa chama changu walikuwa wako gerezani, akiwemo na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini mama kwa nia yake ya dhati kabisa aliweza kufuta kesi zote, na wengine ambao walikimbia nchi akiwemo Tundu Lissu tunajua kuwepo nchini, Godbless Lema kuwepo nchini, lakini aliwaita akawaambia, ndugu zangu, sasa demokrasia ni huru na haki, njooni tuweze kufanya siasa za maridhiano. Na kwa kwenda mbali kabisa alianzisha falsafa yake inaitwa 4 R's. Zile 4 R's zilikuwa zinaonyesha kabisa nia ya dhati ya mama kuweza kuleta taifa hili kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kama binti nikaona mama huyu ana nia ya dhati kweli kweli ya kutaka kuongoza taifa hili. Sikuhama kwa kipindi hicho, bali niliendelea kumobserve. Baada ya hapo alianzisha maridhiano, Chadema nao wenyewe waliona. Lilifanyika tamasha kubwa, kongamano la wanawake wa Chadema lilifanyika mkoani Kilimanjaro. Na kwenye kongamano hilo tunaona mwenyekiti huyo ambaye ni rais wa nchi, haijawahi kutokea kabisa kwenye historia ya nchi hii. Mwenyekiti wa chama kingine alikuwa ndo mgeni rasmi kwenye lile kongamano la wanawake wa Chadema. Na Chadema walimtambua pale, walimpa tuzo mama yule kwa ajili ya kuanzisha maridhiano. Kwa hiyo sasa wakawa wanaenda vizuri, kila wakitaka chochote wanapewa. Walitaka maandamano, tunaona waliruhusiwa wakafanya maandamano. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda vizuri kweli. Lakini nikaona sasa kwenye chama changu hakuna nia ya dhati. Kila wanachotaka kwa mama anawapa, kila wanachosema anatimiza, lakini wao wakawa wanaenda tofauti. Wakipewa hichi, yani akawa kama mtoto, nataka biskuti anapewa, akimaliza nataka pipi anapewa. Mwisho wa siku anaanza kusema biskuti sitaki, pipi sitaki, hichi sitaki, nataka maandamano, nataka hichi. Jambo la pili lililonisukuma kabisa ni maendeleo, kwa sababu hata kule tunachokipigania ni nini? Ni maendeleo ya nchi hii. Tukiona katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 8 kipengele cha 2 kinasema kazi ya serikali ni kustawisha wananchi, na hicho ndicho kinachofanywa na serikali hii ya CCM, na sisi kule upinzani ndicho hicho ambacho tunakipigania. Jambo la tatu ni upinzani sio imara. Sisi tunapigania tuje kuendeleza hayo maendeleo. Je, tukipewa nchi tutaweza? Mkiona nyie tutaweza? Nikaona bado hatujajipanga vizuri. Kwa hiyo sasa kama kijana nisiendelee kupoteza nguvu zangu kule, kwa sababu nia yangu ni kwa ajili ya kutumikia nchi yangu na mimi pia kwa kipaji changu. Kwa sababu nilichokifanya sio kwamba nimeacha ndoto zangu, hapana, ni kwamba tu nimebadilisha njia ili niweze kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo saa nyingine ni wasii na nyie vijana, ukiona njia unayotumia sio sahihi kupitia ndoto zako, unaweza kubadilisha njia ili uweze kufikia ndoto zako. Sio kwamba utaacha ndoto zako, hapana. Ndoto zako unaendelea nazo, lakini unatumia njia sahihi ili uweze kufikia ndoto zako. Kwanza kabla sijawashauri wale, napenda kumshauri Mheshimiwa Rais asisikilize zile kelele wanazozipiga kule, kwa sababu zile ni kelele za chura ambazo haziwezi kumzuia kunywa maji. Kwa sababu wanachokifanya wao wanataka wapate madaraka ili kuja kuongoza. Kwa hiyo hawawezi kuja kumuonyesha yeye njia ya kuweza kuongoza. Wanataka yeye aanguke ili wao waweze kuja kuongoza, na tukiwapa kuongoza hawawezi. Kwa hiyo mama asiwasikilize, achape mwendo, kwa sababu kazi yake imetukuka na kazi yake inaonekana. Na walioko kule wanaomtukana mama, napenda kuwaambia hivi, napenda kuwaambia na kuwasisitiza, kinywa kilichojaa malalamishi, kinywa kilichojaa malalamishi kimebeba moyo usio na shukrani. Kwa hiyo wasilalamike sana, watakuwa Shukrani, tumshukuru mama, amefanya kazi kubwa sana nchi hii. Kazi zinaonekana. Nilikuwa napita kati na kuja huku nimekutana na hospitali kubwa ya wilaya ya Mabwepande iko hapo. Wanawake wanajifungua pale, nasikia wanatoa huduma zote za kibingwa. Barabara nzuri. Kwa hiyo tumtie moyo mama, anafanya kazi nzuri.
Umesema kwamba ulihama kule Chadema kwa sababu walikuwa hawajajipanga. Je, wakijipanga utarudi tena?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri kabisa. Hata wakijipanga siwezi kurudi kwa sababu nimekuja kugundua huku ni bora zaidi ya kule nilipokuwepo, kutokana na falsafa ya chama hichi, itikadi ya chama hichi na sera ya chama hichi. Kwa hiyo siwezi kurudi kule kwa sababu tayari huku nimeshakuta hayo mambo yalianza siku nyingi, kwa hiyo ni kusonga mbele tu.
Swali langu ni kwamba katika kuunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, ni jitihada gani unazozionyesha katika kuunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi? Shukrani.
Asante. Jitihada ninazozifanya ndo kama hizi ambazo unaziona hapa. Mimi sio kiongozi wa aina yoyote CCM, lakini leo nimeweza kuungana na jeshi kubwa hili la viongozi kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa mabinti wa shule ya Tumaini. Pamoja na hivyo bado huwa najihusisha kwenye mambo mbalimbali na shughuli mbalimbali za chama kila itwapo leo. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuwahamasisha, kuwahimiza muweze kujitokeza kwa wingi kabisa kupiga kura kwenye serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 ili tuweze kukipa chama hichi ushindi wa kishindo.
Swali langu kwake mwanachama wa CCM ni kwamba kumuuliza, kwa sababu amesema kuwa alikuwa akiona kuwa chama ambacho ameondoka walikuwa wanamkosoa mama na vitu vingine, lakini tunajua mtoto anapokosea huwa unamrekebisha ili asifanye kosa ambalo analifanya. Sasa kwa nini hukujaribu labda, au nakuuliza ulishajaribu kuwakataza au kuwaelimisha wenzio waungane na wewe na waache kumtukana mama au kumfanyia mama mambo mengine?
Amina. Asante sana. Waswahili wanasema kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Na hili linaonekana wazi. Ukiangalia chama cha Chadema kila itwapo leo kinazidi kuporomoka, yani kinazidi kupoteza umaarufu wake. Ukiangalia watu wote ambao walikuwa wanategemea na chama kile wanaondoka mmoja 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 mmoja. Kama Neema alivyoongea hapa, naye alikuwa yuko Chadema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejaribu kuvifanya sana ndani ya chama, tukiamini ya kwamba nao wana nia ya dhati kuja kuliongoza taifa hili, lakini unapogundua nia hiyo haipo na unarekebisha yarekebishiki, kwa sababu tunawaambia tulikuwa viongozi wakubwa, basi mwisho wa siku unaamua ujiunge na jeshi ambalo unaona sasa nia yake ni ya dhati kabisa. Kwa hiyo hayo yamefanyika na yamefanyika, na sio mimi tu, watu wengi sana tunaona chama kile walianza kina Zitto Kabwe, wamekuja watu wengi sana maarufu walishindwa. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tuachie chama ambacho hakiko kwa maslahi ya wananchi, kiko kwa maslahi ya mtu, tuje kwenye chama ambacho, kwa sababu CCM ukifanya sio kwamba unafanya kwa ajili ya chama, ukifanya kwa ajili ya chama pia mwisho wa siku unafanya kwa ajili ya nchi yako, kwa sababu CCM ndio inaongoza nchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.